Wokovu. Tunapohubiri habari za wokovu, tunahubiri habari ya dhambi, tunahubiri habari ya dhambi. Tafsiri ya neno wokovu maanake ni kuokolewa, ndiyo maana ya neno wokovu. Lakini unaokolewa kutoka kwenye nini? Ndio tunahubiri habari ya dhambi. Unaokolewa kutoka kwenye dhambi, unaokolewa kutoka kwenye dhambi, kwa sababu dhambi ni mauti. Dhambi inaleta mauti, dhambi inaleta hukumu, dhambi inaleta upotevu. Sasa mwanadamu, Mungu anasema alimtuma mwanawe. Biblia inasema mwanadamu alikuja kutafuta kilichopotea. Maanake alikuja kutafuta wale ambao wamepotea, wanaishi katika dhambi, wanaishi katika matendo machafu ya hovyo.
Amina.
Lakini inawezekana dhehebu likakubali wenye dhambi likakaa nao na lisiwasaidie. Inawezekana dini ikakubali watu wa hovyo wakakaa nao na wasiwasaidie. Lakini wokovu mpango wake ni kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo mwanadamu anaokolewa kutoka dhambini. Ndio maana tafuta mtu aliyeokoka, muulize sasa hivi alipookoka, na muulize kabla ya kuokoka maisha yake yalikuwaje. Wengi tunasema tumeokoka kwa sababu kabla ya kuokoka tulikuwa tunaishi dhambini, tulikuwa ni wavuta bange, tulikuwa ni wanywa pombe, wengine walikuwa wazinzi, wengine walikuwa makahaba, wengine walikuwa majambazi, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa watu wa kafara. Na ndio maana yale maisha waliokuwa nayo walipokutana na Injili inayohubiri habari za wokovu, wakaamua kuacha, wakaja kwa Yesu wakiwa wameacha. Ndio maana leo wanashuhudia, wanasema mimi nimeokolewa, wanasema mimi nimekombolewa.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Lakini unapokuwa kwenye dini utaisifia dini yako. Tunapokuwa kwenye wokovu tunasema mimi kabla ya kuokoka au kabla ya, na mimi nilikuwa ni mlevi kabla ya, kwa sababu ndiyo tafsiri ya neno wokovu. Wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye laana, kwenye mauti ya dhambi. Kwa sababu leo dunia ilivyo, Mungu ameweka mambo mawili: wale watakaoishi dhambini watapotea katika moto wa jehanamu. Dini zote, madhehebu yote wanaamini kwamba yeyote atendaye dhambi basi maisha yake yatakuwa ni upotevu, atapotea katika moto wa milele. Lakini yeyote aishie katika uzima, maisha yake yatakuwa salama, hataishi katika uzima milele na milele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa ndiyo maana tunapohubiri habari za wokovu tunahubiri habari ya kuacha dhambi. Ukisema umeokoka, maana yake umeacha dhambi. Ukisema umeokoka, maana yake umeacha dhambi. Narudia, ukisema umeokoka, maana yake umeacha dhambi mara ya kwanza. Narudia, ukisema umeokoka, maana yake umeacha dhambi mara ya pili. Ukisema umeokoka, maana yake umeacha dhambi mara ya tatu.
Amina.
Kama hujaacha dhambi, maanake wewe hujaokolewa. Kwa sababu tafsiri ya neno kuokolewa, unaokolewa kutoka kwenye maisha ya dhambi, sio kutoka kwenye umaskini, sio kutoka kwenye utajiri, sio kutoka sababu hujaolewa, sio kutoka sababu hujaoa, sio kutoka sababu hujafanikiwa. No, unaokolewa kutoka kwenye maisha yako ya dhambi. Usigeuze wokovu kama ni mtaji, kama ni faida, kama ni kitu fulani cha kujinufaisha. Wokovu sio mtaji, wokovu sio faida. Wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye maisha ya dhambi. Unaokolewa una ile dhambi ambayo zilizokuwa zinakushinda zamani, zilizokuwa zinakutesa zamani, zilizokuwa zinakusumbua zamani, leo hii unaokolewa. Sasa na wewe unatoka kwenye hiyo mikono ya kushindwa, ya kuzidiwa. Sasa na wewe unaanza kumtumikia Mungu, unakuwa ni chombo cha Bwana, unaacha maisha ya dhambi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa hili neno wokovu ndio ambalo nilikuwa najaribu kufafanulia. Neno wokovu sio dini wala dhehebu. Wokovu ni habari njema inayomtoa mtu katika dhambi, inayomuokoa katika dhambi, kwa sababu vitu vinavyoonekana huokolewa na vile vinavyoonekana. Kwa mfano, tumeshuhudia ajali mbalimbali zikitokea nchini. Tumeshuhudia meli zikizama kwenye maji nchini.
Lakini katika ile meli inapozama, sio wote wanaokufa. Kuna wengine wanatoka salama, kuna wengine wanaokolewa. Kwa hiyo mtu anasema nimeokolewa kutoka kwenye ajali, nimeokolewa kutoka kwenye ajali, kwa sababu ameokolewa kwa tukio linaloonekana. Haleluya!
Amen.
Tukio linaloonekana. Maanake wakati anaokolewa kule kutoka majini, pengine aliokolewa kutumia kamba, pengine aliokolewa kutumia mzizi, pengine aliokolewa kutumia ndizi, pengine aliokolewa kutumia vitu mbalimbali. Lakini kwa habari ya dhambi, dhambi ni giza, maanake haionekani, inashuhudiwa kwa matendo. Tendo linaikamilisha dhambi, lakini ile roho itendayo kazi haionekani, inaingia ndani ya mtu. Kama ni roho ya ulevi inaingia ndani ya mtu. Kama ni roho ya uchawi inaingia ndani ya mtu. Kama ni roho ya uganga inaingia ndani ya mtu. Ataokolewaje? Maanake ataokolewa kwa injili ya wokovu wa Yesu.
Amina.
Kwa sababu ukimkuta rafiki yako anazama kwenye maji na unamuona kwa maji yanaonekana na yeye akiwa anaonekana, utatafuta vitu vinavyoonekana, utampa mti ashike, utampa nini ashike na kadhalika, utamvuta, utamuokoa. Lakini kwa habari ya dhambi, kwa sababu hata mvuta sigara, anayevuta sigara, ukimuuliza kwa nini unavuta sigara, anaweza akakwambia mimi sikupenda kuvuta sigara, lakini anajikuta tu ana kiu ya kuvuta sigara. Hata mzinzi anajikuta ana kiu tu ya kuzini. Kahaba anakuta ana kiu tu ya kujiuza. Shoga na yeye ana kiu tu ya kujiuza kuwa shoga, kwa sababu kuna roho imeingia ndani mwake ambayo haionekani, lakini inatenda kazi. Kwa sababu Adamu alipoanguka pale bustani ya Eden, akaruhusu shetani na malaika zake waje wamtawale na kuitawala dunia. Maanake shetani alianza kufanya kazi zake katika ulimwengu wa roho. Ndipo tunaona dhambi ya kwanza, Kaini anamuua ndugu yake ambaye ni Habili, kwa sababu roho chafu ilikuwa ndani ya Kaini inamuendesha, roho ya mauaji, akamuua ndugu yake. Dhambi ya kwanza baada ya kutoka ya dhambi ya kula tunda bustani ya Eden, dhambi iliyofuata ni ya mauaji. Kaini alimuua Habili. Kwa hiyo Mungu alianza mpango wake wa kumwokoa mwanadamu kwa zile roho zisizoonekana zinazotenda kazi ndani ya watu, zinazowashika watu, zinazowakamata watu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndiyo maana akaleta neno wokovu, akaleta habari njema, akaleta neno jema, akamleta Kristo ambaye sasa huyu haje kuokoa wanadamu, si katika mwili, lakini katika roho zao, ili hizi roho zao shetani asije akaweka roho zake, asije akapanda mambo yake, asije akapanda vitu vyake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndiyo maana wokovu wa kweli unapoingia ndani ya mtu, cha kwanza kiu yake ya kutenda dhambi inaondolewa, kwa sababu ile roho iliyokuwa inamtumikisha aweze kufanya dhambi, ile roho inaondolewa, ile roho inaondolewa.
Amina.
Maanake huyu mtu sasa atapokea nguvu za Mungu kupitia wokovu wa kumsaidia ili aachane na dhambi. Ndiyo maana ya tafsiri ya neno wokovu. Sawa, waweza kuwa na dini yako nzuri, waweza kuwa na dhehebu lako zuri, waweza kuwa na kila kitu kizuri, lakini kama hujafaulu kuacha dhambi, kama hujaokolewa, kama hujaokoka kutoka kwenye dhambi, dini haikusaidii wala dhehebu lenyewe halitakusaidia. Hata kama uwe na mchungaji mzuri kiasi gani, hata kama una kiongozi wa dini mzuri kiasi gani, lakini kama hajakueleza habari njema zitakazokuletea maisha ya kukusaidia kuachana na dhambi, basi wewe hutafaulu kuingia mbinguni, kwa sababu kuna maisha badala ya kifo, kuna Wameshakufa. Kuna wamama walioishi ambao sasa hivi wameshakufa. Kuna wababa walioishi ambao sasa hivi wameshakufa. Kwa hiyo kama wao walitangulia wakafa, hata na sisi tutakufa. Na kibaya zaidi, hakuna ajuaye siku yake ya kuondoka, hakuna ajuaye siku yake ya kufa, hakuna ajuaye, wote itakuwa ni ghafla. Sasa je, kama tunaendelea kuishi katika maisha ya dhambi, siku ya kufa itatukuta tukiwa wapi? Tukiwa tuko baa, tukiwa tuko gesti, tukiwa tuko safarini, tukiwa tuko kwenye biashara, tukiwa tupo kazini, tukiwa tupo nyumbani, tukiwa tupo kwenye sherehe, au wapi? Maana hiyo siku haijulikani. Si kwamba ukimwona mtu kazeeka unafikiri ataanza kufa wewe utabaki. Yawezekana wewe ukaanza kijana, yeye mzee akabaki. Lakini kila mmoja lazima ajiangalie dhambi tunazozitenda, maisha tunayoishi ya dhambi, mpaka lini? Mpaka lini utakuwa kahaba? Mpaka lini utakuwa mchawi? Mpaka lini utakuwa mganga? Mpaka lini utakuwa mwizi? Mpaka lini utakuwa jambazi? Mpaka lini utakuwa muuaji? Mpaka lini utakuwa tapeli? Mpaka lini utakuwa kibaka? Mpaka lini utaishi kwenye hayo maisha? Mpaka lini utawatumainia waganga? Mpaka lini utawatumainia watu wa hovyo? Mpaka lini kwenye maisha yako? Kama hata waganga wenyewe wanakufa, mpaka lini? Ni afadhali ukaachana na maisha ya dhambi, ni afadhali, kwa sababu ni heri kwako kuachana na maisha ya dhambi, ni heri kwako. Na ndiyo maana neno wokovu lilipokuja, lilikuja kwa ajili ya kukufanya wewe utoke katika maisha ya dhambi, uachane na maisha ya dhambi. Na ndio maana wokovu haufungamani na kitu chochote. Wokovu ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu kutoka dhambini. Naomba uelewe, wokovu ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu kutoka dhambini. Hata kama una dini, lakini kama bado uko dhambini, wewe unahitaji wokovu. Hata kama una sehemu, kama bado wewe uko dhambini, wewe pia unahitaji wokovu. Na ndio maana hata katika jamii ya watu waliookoka, ikitokea mtu kateleza, ikitokea mtu karudi dhambini, anaporejea tena kwenye dhehebu lake, anaongozwa upya sala ya toba, sala ya kumfanya apokee wokovu upya, kwa sababu ule wa kwanza ameuchezea, ule wa kwanza umeshamtoka.
Amina.
Haleluya! Kwa hiyo wewe haitakusaidia dini, haitakusaidia dhehebu kama unaishi dhambini, kama umekaa dhambini, kama mpaka leo bado unaishi na pombe, kama mpaka leo unakwenda kanisani unatoka unaingia kwenye pombe, unakwenda kanisani unatoka unaingia kwenye zinaa, unakwenda kanisani unatoka unaingia kwenye ujambazi, unakwenda kanisani unatoka unaingia siku kwenye vitu gani ambavyo vinakuondolea utukufu wa Mungu, vinakufanya wewe bado uhitaji kuokolewa. Na dhambi ni nzuri. Dhambi ukiifanya